Karibu sana, karibu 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 mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Bila kukawia, leo tena tuko ndani ya studio na tunaendelea kukuletea matangazo yafuatayo. Nataka kupatia vitu vizuri ambavyo unakwenda kuenjoy siku ya leo. Kanisa, kanisa, kanisa. Kwa wewe mtazamaji ambaye anayetufuata, nataka tukukwambia hivi ya kwamba kanisa la El Shaddai ambalo linaongozwa na mtu wa Mungu ama mtumishi wa Mungu Pastor José Mukesa kutoka pale Ottawa lingependa kukukaribisha ili uweze kujiunga na wao, haswa zaidi kwa kikundi ndani ya kanisa ambalo kikundi hicho ambacho kinaitwa Le Ministère International pour les Champions. Itakwenda kukuletea kipindi kizuri sana. Wewe mwenye ndoa, wewe unaishi katika ndoa, kipindi hiki ni kizuri kwako. Kipindi hiki kitakwenda kuchukua nafasi kwenye Zoom ama kwenye mtandao, na hiki kipindi kitakwenda kuzungumzia kuhusu divorce. Divorce ni wakati ambapo watu wanajigawa pamoja. So ningependa kukualika tarehe 24 ya mwezi wa saba, huu mwezi wa saba. Nataka kukupatia ratiba kidogo ili uweze kuelewa nini ambacho kinakwenda kuwa hiyo siku. Najua wewe ambaye uko kwenye ndoa unaweza penda, maana hakuna ndoa, hakuna divorce kama hakuna ndoa. So na divorce inakuja kwa wale ambao wameoana. So nataka kuambia kwamba itakuwa jioni ya tunaita le soirée d'Eden kama kwa Kifaransa, lakini kwa Kiswahili wanaita jioni ya shamba la Edeni. Unajua katika shamba la Edeni Mungu alimuumba mume na mke. So kwa hivyo ningependa kukualika nikwambie kwamba topic kubwa ni divorce ndio wanazungumzia. Na katika hizo topic kuna pointi mbili. Pointi ya kwanza ambao wanazungumzia, wanaongea namna gani ama namna gani divorce inaweza yani kushinda divorce. Yani divorce ni kushindwa na ndoa, ni kushindwa kwa wana, yani ukifanya divorce unashindwa na ndoa. Hiyo ni mojawapo, na inakuwa msiba kwa watoto ama inakuwa inaleta madhara kubwa kwa watoto. So usikose hiyo siku ya 24 kwenye mtandao wetu wa Zoom. Itakuwa Saturday. So Saturday utakuwa uko najiunga pale date 24. Na zaidi ya yote tena kutakuwa tena hali nyingine ya pili ambayo tutakuwa tunazungumzia, inasema kwa wale ambao kwa yale unapaswa kuyafahamu kuhusu kujenga unyumba wako, jinsi gani unaweza kujenga unyumba wako. So utakwenda kuelewa hiyo yote. So nataka tu nikwambia kwamba kumbuka time zetu ziko kama kawaida. Ukiwa Winnipeg ni saa 12 kamili on top, kazi inaanza. Ukiwa BC ama Vancouver tutakuwa tunainuka kabisa, itakuwa saa 9 kamili. Na ukiwa Halifax ni saa 2 ya usiku. Ukiwa Ottawa ni saa 1 ya usiku. Basi usikose kujiunga pamoja nasi pamoja kabisa kwenye hiyo tunaita Le Ministère International pour les Champions. Ni kipindi ambacho kitakuwa kinaongozwa kwenye Zoom na Pastor José Mukesa. Bye, sina mengi ya kuzungumza isipokuwa kukuacha. Bye. Mungu akubariki. Ciao.
Bonjour, bon après-midi et bonsoir à toutes les sœurs et à tous les frères, surtout dans le Seigneur. Partout où vous êtes et partout où vous vous retrouvez, avec vos écrans, avec vos téléphones, avec vos iPads, avec vos appareils, peu importe la qualité, peu importe la grandeur, peu importe la hauteur, peu importe la dimension de l'appareil, aussi longtemps que vous vous joignez à nous, à cet événement grand, à cet événement important, qui sera en date du 24 juillet 2021, organisé par le ministère international des champions, pour un thème qui est délicat, un thème que vous aimez, un thème qui vous préoccupe, un thème qui est important dans la vie de la communauté, dans la vie de l'Église et dans la vie de la nation, le divorce. Le divorce va passer à l'émission que nous appelons Soirée d'Eden. Ça sera Pour la première fois que nous puissions parler de ce thème pour cette année. Et nous vous disons bienvenue, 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 bienvenue à ce grand événement. Ne manquez pas, ne ratez pas. Préparez vos questions, préparez vos préoccupations, préparez toutes vos attentes, préparez tout ce que vous avez manqué pendant ce temps à pouvoir poser comme question et interrogation. Il vous sera répondu dans la langue préférée, en anglais, en français, en lingala, en swahili. Et si cela se permettra, en Kikongo, en Chiluba et dans d'autres langues, parce que nous serons tous connectés, des gens de diverses nations, diverses ethnies et diverses contrées. Merci, merci, merci pour avoir marqué ce rendez-vous dans votre calendrier. Vous qui êtes mariés, vous qui êtes aspirants au mariage, vous qui êtes séparés, vous qui êtes divorcés, vous qui êtes aspirants au divorce, c'est votre rendez-vous. Ne ratez pas, ne ratez pas ce rendez-vous. Ça sera le 24 juillet 2021. Deux thématiques seront traitées. La première, le divorce est un échec pour le couple, mais aussi une tragédie pour les enfants. La deuxième thématique, tout ce que vous devez savoir avant de briser le couple ou le mariage. Encore une fois, nous vous invitons à la soirée Eden par le ministère international des champions en date du 24 juillet 2021. Que Dieu vous bénisse.
Welcome, welcome once more. This is Winnipeg Swahili TV. No matter how we are speaking in English, it's because we want you to know something. Thank you very much for coming. My name is Solomon Baleke from Winnipeg Swahili TV. And I just want to welcome you to another special edition. This is very nice and very good topic that I wouldn't want you to miss. This is very nice. Okay, just to inform you or to welcome you or to invite you for this session that is going to be taking place. This thing is coming from the church we call El Shaddai Church, which is led by Pastor José Mukesa from Ottawa. So he's just inviting you to join on his program. This is the part of El Shaddai Church. It's a ministry in El Shaddai Church, which is inviting you to join on this program. And the ministry is called the International Ministry of the Champions. This is the program that is the group which is hosting this program. And remember, it's going to be held on Zoom. So the topic that they're going to be talking about, it will be about divorce. Divorce, as you know, divorce. So, and the subtopic that we'll be talking about, 2 points. Topic number one, or subtopic number one that we'll be talking about, will be about like divorce to be one of the failure in marriage. That's one point that they'll be discussing. And how does it impact for our children if we divorce? So it impacts our children. So it's a catastrophe. It's how can I use it? It's a disaster to the children too. So whenever you do divorce, you have what we call, you disaster your children. Pay attention and watch out for this topic. And the other point that is going to be followed, the second subtopic, will be about how can you avoid How, or you're gonna know how can you avoid how you can destroy your own house. So they're gonna be telling you a lot of stuff about this stuff. And again, without taking much time, I just want to let you know that our time and the time is expected. You'll get your link online. So keep it will be on Facebook Live. So for that, we will give you a link later on. So for that, I just want to tell you, if you live in Winnipeg, it's gonna be at 6 p.m. on date 24th of July. So if you live in British Columbia, it's gonna be at 3 p.m. If you live in Halifax, it's gonna be 20, that means 8 p.m. If you live in Ottawa, it's gonna be 7 p.m. So don't miss that program. And the program is very important for you. This is the program which is brought to you by Pastor José Mukesa from Ottawa. Don't miss, man. WINNIPEG SWAHILI TV will be also joining. So don't miss everybody. And we will come, everybody. Oh my God. Thank you very much. Thank you.